Wasalimu jioni, hamjambo? Pia mimi si jambo. Nina shukrani mbele za Baba yetu kwa ajili ya nafasi njema ambayo ameweza kutupa ya kuwa katika nyumba yake. Ameweza kutendea mema na ametufanya mambo makuu. Si sifa zimrudie Baba yetu. Naona hatuna muda mrefu na huo uko unatosha, hatuhitaji mrefu. Kuna mzee alikuwa na shida akiniambia tigatiroga gakaingĩ. Hiyo ni kusema aje wenye imewapata? Ni Mkikuyu alikuwa anatumia huo msemo ya kwamba ukihitaji kuua panya kwako unahitaji tu kasumu kadogo.
Kadogo.
So hata ya leo tutaroga tu na
Kadogo.
kadogo katakuwa kametosha, si ndio? Na tumeendelea vizuri na nafurahia kwamba darasa letu limeweza kukua la manufaa kwetu, natumaini hivyo, si ndio?
Yes.
Na tunazidi kufika climax, na kwa hizo dakika si hiyo ingine tulisoma na tukarudia. Saa hii nataka sasa tutako, sitawauliza maswali ndio nisisikie mumeshindwa tuanze kurudi, si ndio? Sasa mwenye hakuelewa na hapo, si hiyo tunaweza patana na hapo, but tulisema kuna more tukifika Revelation chapter 17, si ndio? So naomba msomaji tuweze kuingia katika Ufunuo 17. Tusome kuhusu mnyama ambaye tunamtazama hapa hadi mahali tu tutafika, halafu hapo pengine tutaendelea. So tusome Ufunuo 17 uanze mstari wa kwanza.
Ambayo inasema hivi: Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba.
Na wacha ni alert wenye wanasikiza, akisoma akifika kudescribe mnyama, si akisoma unaangalia kama amechorwa hivyo. So tuendelee.
Narudia. Akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yashua. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na ya mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Yule mnyama uliyemuona alikuweko, naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu. Na hao wakao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamuonapo yule mnyama, ya kwamba alikuweko, naye hayuko, naye atakuweko. Hapa ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo. Navyo ni wafalme saba.
Watano wamekwisha kuanguka, na mmoja yupo na mwingine hayupo bado, naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na yule mnyama aliyekuweko naye hayuko, yeye ndiye wa nane, naye ni mmoja wa wale saba, naye anaenda kwenye uharibifu. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Hawa watafanya vita na mwana kondoo, na mwana kondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, hao watamchukia yule kahaba, na hao watamfanya kuwa mkiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Maana Elohim ametia mioyoni mwao kufanya shauri lake na kufanya shauri moja na kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Elohim yatimizwe. Na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
Bwana apewe sifa. Si ametusomea vizuri na tumetazama na tukaona, si umeona kila kitu ambayo imetajwa hapo iko kwa picha letu, na ametupea mambo ambayo Yohana aliweza kuonyeshwa na akatupea ufunuo. So the remaining part ni sisi kutoa hako ka juice kwa hiyo matunda, si ndio? Ndio tuweze kuelewa, kwa sababu kila kitu, si umesikia amesema kuhusu mnyama aliyemuona mwekundu ambaye alikuwa na vichwa 7 na pembe 10 katika kichwa chake. Na akaona huo mnyama amekaliwa na mwanamke ambaye alikuwa na nguo za zambarau na nyekundu na alikuwa na mapambo ya dhahabu na lulu na whatever. Kisha akaona ako na kikombe ambacho kilikuwa na machukizo ama divai ambayo alikuwa akikunywisha viongozi wa ulimwengu na watu wote ambao majina yao hayako katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Na tukaambiwa ya kwamba katika kipaji cha uso wake kuna jina la siri. Ameitwa aje? Babeli mkuu, mama wa makahaba. Si unasikia si kitu mzuri tunaongelelea sasa. Na tulisema sasa hivyo unasikia si vizuri hivyo. Sasa tunakuja kujua mtu amechukua thought ngapi kutoka kwake, si ndio? Lakini Bwana atusaidie kama tutakuwa tumekunywa kadogo, uende sijui utakunywa maji ukadilute, si ndio? So tunaanza ku nini? So amesema hivi na tumesomewa hapo. Nataka nianze hapa. Tunaona mwanamke na tunaona kikombe, mapambo na jina la siri na mnyama. Na tukirudi hapo nyumaye ambapo tumekuwa, tulisema mnyama ni nini? Wakati tunaonyeshwa mnyama katika unabii ni ufalme. Tukiona pembe ni mfalme ama wafalme. Na si hivyo ndivyo imeinterpretiwa hapo. So hapo tutakuja kuona what is transpiring, ama ni nini kimenenwa kuhusu hapo. Nataka tuanze hapa kwa mwanamke. Wakati Yohana alionyeshwa mwanamke, sio literal, si mwanamke ako mahali, si mwanamke alikuwa amekaa mahali, kwa sababu nasikia hapo Yohana aliambiwa na malaika, kuja nikuonyeshe habari za yule mwanamke. So tukinenewa kuhusu mwanamke katika maandiko, unaweza fungua Waefeso 5 usome mstari wa, tutaangalia mstari pale 20 something. Waefeso 5. Sasa tumeanza ku describe whatever tunaona hapa, si ndio? Haya, Waefeso 5, umefika hapo? Umefika?
Haya, 5, soma mstari wa, anza mstari wa 24.
24 inasema,
Kuna kahabari kameandikwa katika waraka huu wakati Paul alikuwa akiandika, na ndiko katatupea ufunuo wa wakati ananena kuhusu mwanamke, ananena kuhusu nini. Somee hapo.
lakini kama vile kanisa limtiivyo Masihi, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Masihi naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu aliyeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Masihi naye alivyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa.
Siri hiyo hapa ndio nataka sasa ushike. Si umesikia ametupea habari mingi. Anasema Masihi alipenda kanisa, akalinunua, akaliosha kwa maji na neno, ajiletee kanisa tukufu ambalo ni safi na halina jambo lolote mbaya. Sasa akalinganisha jambo hilo na jinsi mtu huacha wazazi wake na anapata kuwa na mke wake, anapata kuwa mume na mke. Lakini anasema akinena habari hizi kuna siri anataka kufunulia watu watakatifu.
Takatifu.
Wacha tusikie siri hiyo ni gani.
Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Masihi na kanisa.
Siri hii ni kubwa, lakini Paul akinena hizo habari zote ananena
Masihi na kanisa.
kuhusu Masihi na kanisa. So Masihi, fungua second ama ni First Corinthians 11, Second Corinthians 11, tusikie verse 2. Verse 2. Si sasa tuko hapa na Masihi na tuko na kanisa. Wacha tusikie nani mwanamke hapo na nani mwanamume, kwa sababu alikuwa anatupea a literal example ya jinsi mimi ni mme na niko na mke wangu, si ndio?
Yes.
Sasa akalinganisha jambo hilo Masihi na kanisa. Wacha tusikie akilinganisha hivyo, ni nani mwanamke hapa kati ya Masihi na kanisa, ni nani mwanamke? Tusomee hapo.
Maana nawaonea wivu, wivu wa Elohim, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Naliwapozea mume mmoja,
ili nimletee Masihi bikira safi.
ili nimletee Masihi bikira safi.
Safi.
Kwa hivyo hapo ukisoma hapa unasikia ni nani mwanamke? Tukinenewa kuhusu mwanamke unasikia ni nani? Ni kanisa. Na anasema ya kwamba alikuwa akiangalia, si hadi leo tumenenewa kuhusu Paul na jinsi alikuwa akitaabika sana kwa ajili ya kanisa. Anasema ya kwamba alipoza kanisa kwa mume mmoja. Mgani?
Masihi.
Kwa sababu wanaume ni wawili. Nani na nani? Kuna Masihi, be sharp students. Sio mwingine ni shetani. Ama hatujafika hapo, hatujafika, tutaona pia. Unajua saa hii tunasoma mwanamke na tutasikia wanawake wawili. Saa hii tuko na mmoja, hata huyu ako na bwana. Si tutaona hivyo, si ndio? Because that's why anaitwa kahaba mkuu, si ndio? So akinena hapo anasema ya kwamba kanisa limepozwa kwa mume mmoja. Kanisa lile ambalo Masihi aliweza kulinunua. Si mtu akipata mke, si anapelekanga mahali? Sasa mimi ningepeleka mahali kwa kina Shiko alafu nikuje nipewe Waithira ama Si ningepewa huyo huyo tu.
Kwa sababu huyo ndiye nimefanya nini? Nimepoza. Naye Masihi alipoza kanisa. So Masihi ndiye Bwana wetu. Mnajuaga kwa nini tunamuitaga ati Masihi ni Bwana? Ni Bwana kwa sababu hata kurudi kwake mara ya pili kumelinganishwa na harusi. Soma katika Ufunuo 19. Niangalilie kama ni mstari wa 4. Kurudi kwake imelinganishwa na karamu ya harusi ambayo Masihi atakuja. Sasa atakuja kwa huyu bikira safi ambaye Paulo anasema kumhusu. Angalia kama ni mstari wa 4, 19, 9. 19 mstari wa 9. Inasema aje?
Mstari wa 9 ama tuanze 7.
Anza 7.
7 inasema, na tufurahi tukashangilie,
Haya, hii ni siku ya kurudi kwa Bwana wetu. Hebu sikia vile inasemwa.
na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja
Harusi ya mwana kondoo imekuja
na mke wake amejiweka tayari.
na mke wake amejiweka tayari.
Tayari.
Si hiyo ndio sababu tunaambiwangwa sisi tukue tayari siku zote, kwa sababu hatujui siku ambayo Bwana wetu atarudi.
Atarudi.
Hiyo ni kusema Masihi ndiye Bwana wetu, na sisi tukiwa kanisa. Si akisema hapo katika Waefeso 5 amesema sisi ni viungo wa mwili na sisi ndio tunatengeneza kanisa. Bwana apewe sifa. So wakati tunanenewa kuhusu mwanamke, tunanenewa kuhusu kanisa.
Kanisa.
Sasa hilo ambalo tumenena kumhusu tutakuja kuliona katika Ufunuo 12, kwa sababu hilo ni kanisa safi ambalo Masihi amelipoza. Lakini mwanamke ambaye tunanenewa hapa, contrary na mwanamke ambaye ni msafi, neno linasema katika Second Peter chapter 2, niambie kama ni second ama ni first. Atemwelile First Peter 2 verse 2. Anza 1 usome na 2.
Petro wa kwanza 2.
Usikie chakula cha huyu mwanamke ambaye ni safi, ambaye ni bikira safi wa Masihi, huwa anapewa nini ndio akue?
Petro wa kwanza 2:1 na 2 hapo inasema, basi iwekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa.
Yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshi.
Goshiwa.
Kwa hivyo hao huwa wanakunywa maziwa. Maziwa si ni kitu safi? Kama leo ukitaka kujua maziwa mzuri, huwa mnaangalia aje? Wadada zetu sisi tunaweza kosa kujua, unaweza tutuma tukuje tu tuende tuseme tu maziwa, hatutajua. Mnaangalianga aje? Hata kuona hiyo siku anajua. Unajua, kumbe mkiangalia maziwa hivi unajua hii. Unasikia? So hapa anasema maziwa safi, hiyo ndio chakula ya mwanamke ambaye ni safi. Na huyo ambaye tunamsoma tumesikia anakunywa nini na anapea watu nini? Divai, si ndio? So, wakati tunasema kuhusu kitu cha kunywa ama cha kukula ambacho kinapekua na huyu mwanamke, si until there sasa tunaweza kubaliana we are talking about kanisa ambalo si kanisa la baba we, ndilo tunanenewa katika Ufunuo 17. Tukiongelewa kuhusu kinywaji, tunaweza kubaliana ya kwamba ni mafunzo ambayo kila mwanamke anafu. Sasa yule ambaye tunamsoma katika maandiko tunasikia huwa anaonyesha watoto wake nini? Maziwa, maziwa safi. Ndiposa anasema hapo ati wayatamani maziwa yasiyoghoshi, that watamani pure milk, si ndio? Lakini huyu tunasikia anaenda akipea dunia nini?
Mvinyo, si ndio? Kwa hivyo anawapea mafundisho ambayo ni potovu, tofauti sana na Baba wetu wa mbinguni. Hebu tusomee katika Isaiah 28. Tuweke sasa hiyo ya mvinyo. So wakati tunanena kuhusu mvinyo, usione mvinyo tena. Anza kuona mafundisho potovu ambayo yanaenezwa katika dunia.
Dunia.
Na usikize ya kwamba tumeambiwa ya kwamba watu wote walikuwa wanatazama huu mnyama, walikuwa wanastaajabu wakiuliza ni nani anaweza fanya vita na huu mnyama, kwa sababu walikuwa wanaona akifanya mambo makuu sana. Tusomee hapo Isaiah 28:7 twende mpaka 8.
28 Isaia mstari wa 7 na 8 inasema hivi: Lakini hawa nao wamekosa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Kuhani na nabii wamekosa kwa kileo, wamemezwa kwa divai, wamepotea kwa kileo. Hukosa katika maono, hujikwaa katika hukumu. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi.
Bwana apewe sifa. Huu ulikuwa ni unabii ulikuwa unatolewa na Isaya, na akinena hivyo ananena ya kwamba ni watu wakati huwa wanageuka na wanaanza kufuata mafundisho mengine potovu. Hiyo ndio huwa inalinganishwa na nini? Na mvinyo. Sasa tunasikia huyu mwanamke amelewesha viongozi wote. Ukirudi katika Ufunuo 17, tumesoma mstari kama huo ya kwamba ameelewesha viongozi wote wa dunia, na anasema ya kwamba hata watu wote ambao majina yao hayako katika kitabu cha uzima huwa wanakunywa divai ya na makinyua makĩrĩo nĩ atĩa gũgĩthiaga. Nani niulize hiyo ama niache? Nani? Naona kama hakuna mtu kama huyo hapa. Nyinyi wote mmelelewa huku? Ama nani alikuwa na huko, alikuwa anatembea katika Ushaienda huko? Wacha wakuojea. Unajua kuna wengine walikuwa wanaoja kwa sherehe za nyumbani, nakuja tu makazini wanafurahi wanafurahi, unasema wacha nioje. Nataka mtu mwenye amewahi ingia huko ndani anakuwa ni mwanamvinyo. Anasema oh, Baba John hajakuwa. Nani amewahi kuwa? Ama nani mtu wao amewahi kuwa? Maisha ya huko mnaonanga ikikuwa aje? Kuna mtu mmoja niliwaambia anakuwa mtu anapenda kusikiza sana. Nikisoma kitu nataka kuisikiza sana practically vile huwa inafanyika. Huyo mtu alikuwa analewa sana. So aliniambia ati wakienda huko wakilewa, najua aliniambia huko pombe haikuangi peke yake. Aliniambia pombe na wanawake na kuibiwa na vita, hizo vitu zinakuwa zimefungwa pamoja. Ukienda utaenda uko na elfu zako 5, useme nataka nikunywe 1,000 mimi niende nyumba.
Moja nyumbani.
Ati alikuwa anatoka kazi anasema wacha niingie hapa, mimi nitakunywa 1,000 tu, hizo zingine niende nyumbani nipelekee familia. Hivyo ameingia, hata jua wakati amekunywa tu chupa kidogo, hiyo ingine anatolewa pesa. Anakaa huko anapewa pombe kabisa. Na si unaona kuna watu wengine wako huko kazi sasa. Kuna wasichana wako huko kazi. Sasa ati ikifika saa 8, na niliamini hivyo kwa sababu mahali tunaishi kuna moja iko hapo. Ikifika kitu saa 8, saa 9, unasikia sasa wimbo zimebadilika. Kama kuna ingine nilisikia, niliamka saa 9 nikasikia petu pazuri nimesha. Inaimbangwa aje hiyo wimbo? In short unasikianga wameanza kuchezewa gospel. Lakini aliniambia ati hiyo masaa walevi wote wanakuwa wakililiana. Hebu endeni mtafiti. Ati hiyo masaa Hao walevi wote wanakuwa wakili.
Wakilia.
Juu sasa amelala huko, hana kitu
Na anafaa kwenda nyumbani.
na anataka aende nyumbani. Unaona? Sasa nataka uone, nataka hiyo picha ingie kwako ya wakati mtu amepokea mafundisho ambayo ni poto. Sasa nilikuwa nataka kuleta hili neno la ukahaba, kwa sababu wakati amekuwa kahaba ni kusema ya kwamba, na mnaonanga hivyo, unakuta hawa wasichana wanakuanga huko, ako na watoto kama wawili ama watatu, na wote hakuna wa baba na mwingine, si ndio? Si huwa inaokaa hivyo? Unakuta huyu alipata na huyu baba, huyu akaenda akapata na mwingine na akapata. Si hiyo ndio inaitwa ukahaba? So hili kanisa limetolewa picha kama hiyo ya kwamba kupitia kwa hayo mafundisho linaeneza katika dunia, na kuna neno ametunenea hapo vizuri sana ya kwamba, hebu soma huo mstari wa mwisho wa Ufunuo 17, kwa sababu ametuambia huyu mwanamke ni nani.
Mstari wa 18.
18.
Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa
Huyu mwanamke ni mji ule mkubwa
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
mwenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. So tumesoma for long. So nikiwauliza huo mji ni mgani, ni mgani? Ni Kirumi. Na that great city, tuko na that city in the world, si inajulikana ni gani? Vatican City. So huko tuko na kiongozi ambaye, so si wewe umejua kanisa ni gani? Sasa ni lazima nishinde nikieneza zaidi. So hilo kanisa ndilo tunaongelelea kulihu, ndilo lilionekana na Yohana ya kwamba limelewesha dunia yote kwa mafundisho poto, na hayo mafundisho ni mengi na ni mengi, na mengine yayo tulianza kuyanenea, na mnakumbuka nikiwaambia tutakuja kuyaona sasa baadaye akianza kutokea in the modern days, si ndio? So hii hata naweza wauliza, najua nimebakisha dakika chache sana. Hii sasa naweza wauliza kwenu before tukuje sasa in the next class sasa kuanza kuona huu mvinyo, si ndio? Tuanze kuangalia ni mafunzo gani unaona iko katika dunia hiyo. Hadi mnaweza sema kila mtu yake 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 yake. Sadero, si hiyo ndio kubwa sana? Hiyo ndio sasa huyu mwanamke. Na kuna hii kitu nataka kuambia. Nilisema ninaleta picha ya ukahaba. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke akifanya ukahaba anapata watoto. So ni kusema kutoka kwa hili kanisa kuu linaanza kuzaa makanisa mengine, si ndio? So unaenda unaangalia kanisa, pengine pale nje wameandika jina lingine, si kama yetu tumeandika hapo Mt. Zion Seventh Day Ruiru, si ndio? Lakini ukiingia ndani unakuta ai, na vile hawa watu wanafanya mambo ni kama yule yule nani
Mama yao.
Si unaona hivyo? So huyu mwanamke anazaa. Unajua kuna watu wanaulizanga, unataka kusema kweli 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 hawa watu hawatapata uzima? Nani anaulizaga hivyo? Unajua kuna watu hadi kati yetu wanaonanga kama hawa watu wako kwa njia. Is that true? Wacha nikwambie leo. Mtu akikunywa kutoka kwa hii kikombe, mtu akizaliwa na huyu mwanamke, there is no way unaweza fanana na kuzaliwa na mwanamke ambaye tutamsoma katika Ufunuo 12. Is that true?
Yes.
That is very true. Ya kwamba huyu mwanamke tutakuja kumsoma. Hili ni kanisa la baba wetu tukufu na safi, na ndiposa hata picha yetu unaona imewekwa kwa rangi nyeupe kuonyesha hilo kanisa ni safi.
Huyo ambaye tunamnenea, rudi hapa kwa huyu mnyama. Huyu ambaye tunamnenea, watoto ambao anawazaa, anaambiwa wasipotoka kwake watakuja kumalizwa pamoja na ye. Hiyo ni ya hiyo siku ingine. So tulikuwa hapa kwa mvinyo. Ni mafundisho aina gani? Tumenenewa moja, Deacon ametuambia moja. Hiyo si imeenea katika dunia yote. So usiwahi, akili zako zisiwahi enda zikuwe assimilated in a way. Ati unaona kama huyo mtu, ati mi naona ni siku tu. We jua kuna pombe amekunywa, na hiyo pombe haiwezi mfanya akuwe saa. Hiyo imeenezwa katika dunia yote. Ni wapi haijakubalishwa? Ni wapi umewahi ona serikali inafanya kazi siku ya Jumapili na siku ya Sabato? Leo zinafanya kazi, si ndio? Ni kwa sababu wote wamele. Gani ingine? Safari ya wapi? Ya mbinguni. Si niliwaambia mtu mmoja aliniambia aje? Tulienda kuongea hizo story akaniambia, ananiambia kwa Kikuyu, gwitu kwega kwega niko esurere. Kwa sababu that's the level. That's why mafundisho potovu inalinganishwa na pombe. Unajua hivyo? Kwa sababu si mlevi ni yeye anakuanga hivyo. Anakuwa na gymnastic hapa na pale, anakuambia vitu unaona ni comedy. But in real life akirudi noma umwambie ulikuwa unafanya hivi. Anasema hapana, huyo si mimi. That's the way. Huyu mwanamke ama hili kanisa kwa mafunzo yake yameingia so deep. Actually nilikuwa nasoma mahali na wanasema ya kwamba, na hiyo inatendekanga, wale ambao wako familia na mafunzo ya kanisa la Kirumi, mnajua kitu inaitangwa kirira, na mnajua watu wanaitangwa catechist. Kazi yao inakuwa gani? Ni ya kufunza. So they were saying this, ya kwamba uwapee mtoto wako miaka yake ya kwanza wanasema huyo mtoto hatawahi toka huko. Na hiyo ni ukweli, kwa sababu akienda huko ni kupokea. So si tulisoma na nyinyi tukasikia tumaini la watakatifu wameahidiwa kutawala na Masihi hapa duniani na kisha baadaye utawala wa milele na milele pamoja na Baba wetu wapi? Hapa duniani. Si ni ukweli? Ya, ni gani ingine? Tumesikia ingine ni ubatizo wa watoto. Na hiyo imeenea katika dunia yote. That's why hata ukienda katika serikali, nikienda nikiandika jina langu niandike Waititu Kimani, nitaulizwa aje na jina lako la kubatizwa? Kwa sababu ni mafunzo ambayo imeingia katika dunia kabisa. Na simuliona pengine hapo kitambo ulikuwa unaona kama ni mchezo. But umesikia hayo majina ya watu kitambo, si hata tukiwa Githurai mlisikia kuna mwingine yake ilinunuliwa. Kwa sababu it is very very true ya kwamba hili kanisa lilifanya hiyo kazi ndiposa liweze kupata. That's why unasikia ati huyu mwanamke amepambwa kwa mapambo ya dhahabu, lulu, kwa sababu alikuwa wa kifahari, alikuwa na mali, na mali aliipata kupitia hizo kazi zake mbaya ambazo alikuwa anazifanya nini? Anazifanya. So ubatizo umeelezwa katika maandiko vizuri ya kwamba si hiyo hata imetajwa leo na tumekuwa tukitajiwa ya kwamba baptism by immersion is compulsory kwa mtu kufanyika mtoto wa baba we. So hiyo ni mvinyo ingine iko katika dunia. Gani ingine? Nimesikia ingine mzuri sana, Christmas. Nani hapa wanasherehekeanga? Nimeona mtoto, na mtoto mjue anasemanga ukweli. Mtu asiogope. Saa hii kuna andiko tunasomanga inasema ya kwamba wakati hauko unajua baba yetu hakufanyia nini?
Sasa leo tukisoma, sasa mjue hukumu inakuja juu yenu. Tukisoma sasa next Christmas wenye wataenda kushiriki, ukikula chapo unakumbuka unapokea nini? Usione chapo, unaona ukiwa pale mezani saa 8 ya usiku uanze kulia, kwa sababu hivyo ndivyo utakuwa umefanya. Christmas maybe leo hatutaweza kuisoma na dakika zangu zimeisha. Leo hatutaweza kuisoma, but tutakuja kusoma where did it originate, how has it changed, kwa sababu ni siku ambayo imebadilika over the times until today. Unaweza shiriki Christmas, na najua watu huwa wana, si unaambiwa mi siendi hiyo, mi kwa moyo wangu mi najua siendi nini, lakini familia imesema aje,
Siendi hiyo. Wanakutana hiyo siku.
tukutane hiyo siku so that na juu umewaishi kuambia hivyo, huwa wanaibadilisha, anasema si Christmas, ni kukutana.
Ni family gathering.
But in real sense kwa nini hamjaisikia msukumo ya kwenda on, ni mwezi gani hainanga nini?
12, 12 ama 12
June.
ama June.
Mbona haujaisikia msukumo ati June, wacheni tukuje pamoja? Mbona haujaisikia hiyo msukumo? Lakini ikifika hapo sasa mnasikia hakuna kitu kingine, si ndio? Si tumejikuta kwa vitu kama hizo? Ama nyinyi hamjaijikuta?
Watu
Mimi nakumbuka katika familia yangu ilibidi sasa wabadilishe hiyo siku. Juu mimi nasema, mimi mtaniambia si Christmas, lakini najua nyinyi mnaenda Christmas. Mimi najua hata utakuta tu huko mkiongea mtu amejiconfuse. Ya, hata anakuambia Merry Christmas. Juu yeye ako kwa hiyo, si inaitangwa festive season. Si watu wanakuanga hivyo. Haya, hiyo tutakuja kusoma tuone ili originate wapi, how is it. Gani ingine? Habari ya msalaba
mambo ya msalaba.
na Easter. Wacha tuanze na Easter. Si hata wengine bado wanashiriki pamoja na wao wakati wa Easter.
Hata kuwa wish.
Hata kuwawish. Hata watu wengine, wacha niwaambie another design iko katika kanisa la baba wetu. Naona mimi niko na kampuni yangu, si nafanya kazi huko na interact na wao. Utanikubalisha nikutumie?
Nitumie mimi.
Haya, natumia Deacon. Si tunajua ako na kampuni. Sasa hiyo kampuni tunakuta hiyo time ikifika ametengeneza kaposta. Si unajua hiyo time ikifika, na tutakuja kuona what was that. Unakuta kuna best wishes, gifting. So hiyo time unasikia hata watu wanasema sasa kuna offer, kuna hii inaitwa Easter offer. So anaandika hapo best wishes kwa clients wetu, kaposta na kanaenda. Huyo mtu anajua kitu anafanya?
Hapana.
Si anaweza kuwa amelewa?
Hiyo ni ulevi.
Ameshalewa huyo.
Huyo ashalewa.
Uko karibu saa 9 huyo.
Unaambiwa huyo ati amekunywa mpaka saa 9.
Sasa kuna mwingine mwalimu tulikuwa na yeye na ni wa hii Githomo tu.
So
Sasa napiga simu na tumesimama na yeye. Ilikuwa Good Friday, in fact hiyo Friday. Sasa anasalimia huyo mtu. Alafu anamuuliza sikukuu inaendeleaje? Wapi sikukuu? Si ungetuma sikukuu pande hii? Namwangalia hivi nashindwa. Tuko pamoja ama? Najua walevi ni we.
Ni wengi. Si niliwaambia tukifika hapa tutashikwa kushikwa. Najua hata saa hii kuna mtu ako hapo anasema hata hapo, hata mimi hapo nimefanya nini?
Nimekamatwa.
Nimekamatwa. But hiyo ndio aina ya mvinyo ambayo tunanena katika dunia. Watu wanafanya nini? Wanakunywa. Nataka tulist hivyo. Hiyo siku ingine itakuwa ya kuichukua one by one, si ndio? Gani ingine hata semeni zenye ni popular sana. Yes. Hiyo mmewahi iona? Inakuanga wanasema ya kwamba kuna ordination ya wanawake kama church ministers. Si hiyo imeenea dunia yote? Unasikia huyu anaitwa Pastor Lucy, Bishop who? Kuna Lucy huku anisamehe, sisemei jina.
Bado nauliza hii mvinyo ya majina juu tulipewa majina.
Yes.
What do you do about it?
You can do nothing.
Tunakaa leo, tunakaa naye tu.
You just stay with.
Tunalewa.
No, no, no. Haina effect kwako.
Hatujalewa, si haina meaning.
Haina effect kwako sahi because ushajua na ulikuja katika nyumba ya baba wetu na ukapitia the right way ya kubatizwa.
How about the current parenting?
Yes?
The current parenting, si wanapea hao watoto majina bado hiyo?
No, not through baptism. Hizo ni majina.
Unapea tu jina.
Hiyo ni majina wanapoangwa tu. Yeah. Kule ujue si wewe unampea, unapewangwa.
Ndio unanunua.
You should, yes, unanunua.
Yes.
Kubatizwa, mzazi kuna ile pesa anatoa ndiposa upewe jina fulani. Yes, those things. So, sisi hatuko indulge in those things. That's why majina yetu hayana effect sahi. Because from there tuliyapata. Haya, gani ingine? Haya, tumetoka hiyo ya wanawake kuwa church ministers. That is strongly, strongly rejected biblically. Hiyo si kitu tunatafuta. Kwa sababu hata tunasomanga mstari ambao ni rahisi sana. Kama akisema kuchagua kwa kiongozi wa kanisa, anasema bwana wa mke mmoja, si mke wa. That's very simple, si ndio? Bwana wabariki sana. We shall have more on that. Kwa huyo tutakuja kumuelewa zaidi. Si Bwana watendee mema.
Amen.
Amen.
Kwa siku ya.